Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni kwamba ni haki yenu kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, lakini mnasemekana kwamba hamkutoa taarifa. Ikoje? Na je, kila mchezo mnaoenda huwa mnatoa taarifa siku moja kabla, kama mtafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi?
Kwa Simba Sports Club tulishatoa taarifa kwa maana ya taarifa ya umma, na nadhani kila mmoja aliona usiku wa tarehe 7 ama tarehe 8 alfajiri unaweza ukaita hivyo. Simba tulitoa taarifa ya umma na kila mwana Simba akaiona taarifa ile. Ule ndiyo msimamo rasmi wa klabu yetu ya Simba na kile ndicho kitu halisi ambacho Simba Sports Club kimetokea. Kwa sasa Simba hatutaongeza wala kupunguza wala kuongeza maelezo mengine baada ya kutoa taarifa ile. Ile ndiyo taarifa yetu rasmi, ndio alfa na omega, tumeshamaliza. Lakini bodi ya ligi na yenyewe tayari imeshatoa taarifa kuhusiana na sakata lile. Sisi Simba Sports Club tunaheshimu mamlaka ya waendesha mpira wa Tanzania na tunafuata maelekezo ya mamlaka. Mamlaka imetoa maelekezo, mamlaka imetoa ufafanuzi na mamlaka imemaliza kila kitu. Sisi cha kwanza ni kuheshimu maelekezo ambayo yametolewa na mamlaka, lakini pili ni kusubiri maelekezo zaidi kutoka kwenye mamlaka. Mamlaka imeweka wazi ya kwamba mchezo wetu uliokuwa uchezwe tarehe 8 utapangiwa tarehe nyingine. Sisi Simba Sports Club ambao ni watu smart na maridadi sana kwenye kufuata miongozo ya mamlaka, jukumu letu ni kusubiri tarehe mpya, na tayari bodi ya ligi ambayo inaongozwa na viongozi waadilifu, viongozi makini, wenye ubora na utaalamu wa kuendesha ligi ya Tanzania wametoa maelekezo ya kwamba wataupangia mchezo wetu tarehe nyingine. Sisi jukumu letu la msingi, taifa kubwa Simba Sports Club, ni kusubiri tarehe mpya ya mchezo wetu dhidi ya mtani wetu. Na kwa sasa tunaendelea na hiki ambacho kiko mbele yetu. Ambacho kiko mbele yetu ni mechi ya tarehe 11, mechi ya tarehe 14, mechi ya tarehe 2, hapo nazungumzia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika, na mechi ya tarehe 9 robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Haya kwa sasa ndiyo vipaumbele vyetu kwa sasa. La tarehe 8 tunasubiri maelekezo kutoka bodi ya ligi Tanzania.
Ahmed, mnatafsiri vipi kitendo cha wao kuja kwenye uwanja wenu pale Bunju jana?
Ahmed, jana
Hatujajua dhamira yao ilikuwa ni nini kuja.
dhamira yao wanasema walikuja na timu yao, kwa vipi kipigwe pale pale, kwa sababu ule uwanja wa kwenu mliofanyia mazoezi vya kutosha, kwa hiyo hamtakuwa na kisingizio tena cha kuwakimbia. Ndio dhamira yao ambayo walikuwa wanasema.
Ndio dhamira ya wao kuja Bunju.
Inasemekana imekuja na timu ilikuwepo mle, bahati mbaya hawakuwakuta.
Wengine wanasema kwamba ni utani tu wanataka kuufanya mbele
Wanasema hamjawafungulia geti, kuwabinyia.
Kwa hiyo
ya mai wao.
walikuja tucheze mechi
Kwa sababu siku ile
saa 6 mchana.
Mchana wa jua kali, mchana wa jua kali.
Sababu kama walikuwa na nia kweli tucheze mechi, muda wa mazoezi ni saa 10. Wangekuja saa 10
kingepigwa.
Kingepigwa. Kuja saa 6 ni magilini tu.
Kwa kumbe hawana hiyo meno.
Nia hiyo hawana. Na nyinyi mliwaona wachezaji kwenye hilo basi.
Basi limefungwa vio, kwa hiyo huwezi kujua tinted, kwa hiyo huwezi kujua kama kuna wachezaji au hamna.
Tente. Tente.
Lakini dereva anaonekana.
Lakini dereva anaonekana anasema wachezaji wapo, wangewakuta.
Si ndio nyinyi mliripoti kwamba baada ya wao kuondoka pale uwanjani tarehe 8 kila mchezaji aliruhusiwa. Walijikusanya saa ngapi wakaja Bunju?
Fikirisha.
Ile silikuwa ni kesho yake basi.
Ni kesho yake ilikuwa.
Si ndio? Yaani walijikusanya saa ngapi?
Wanarudi wanakutana tena
Wenyewe wanaposema basi ilikuwa lina wachezaji. Kwa wangewakuta.
Sasa mnaga mechi ya saa 6. Wao kama kweli walikuwa wanataka mechi saa 10, sisi ndio huwa tunafanya mazoezi Bunju. Wangekuja saa 10.
Ahmed, vipi tarehe kipango hivi karibuni ya nyinyi kurudiana?
Sisi tuko tayari. Sisi tuko tayari. Hilo huo ndio msimamo wetu Simba Sports Club, na tarehe ikishapangwa, kanuni zikafuatwa zikaheshimiwa, sisi wala hata hatuna shida. Sisi hatuna shida. Hatuna shida.
Nyinyi kikubwa tu apewe adhabu ambao waliwafanyia kile kitendo kwa msimamo wenu, sio?
Sasa tuwezi kuanza kufundisha bodi na mamlaka za mpira wa miguu.
Wenyewe wanadai alama 3 na magoli 3 kwa nini kutokufika uwanjani.
na hawataweza kushiriki mchezo wote.
Nimeshasema kwamba kwenye hili hatuongezi chochote. Unajua hili jambo ni very tense na lazima hata nyinyi ndugu zangu waandishi hili jambo ni tenge kweli kweli. Sio jambo la kulichukulia juu na kulichukulia kwa ushabiki. Ni jambo ambalo lina athari kubwa sana ndani yake. Ni jambo ambalo lina gharimu maisha ya watu, furaha za watu na kila kitu. Kwa sio jambo la kulichukulia juu juu. Ni jambo very serious, ni jambo ambalo linahitaji hekima kubwa kulimaliza. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaepuka kulizungumzia zungumzia pasina kuwa na miongozo thabiti. Na ndio maana tunasema taarifa yetu tuliyoitoa tarehe 7 usiku inajitosheleza, na taarifa waliotoa bodi ya ligi inajitosheleza, na sisi Simba Sports tunaifuata taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi.
Msemaji, mimi na machache ambayo natamani kufahamu, sijui kama wenzangu.
Of course mimi ni Twali, karibu jioni yangu na Kim.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.